Agustino Nyamamba, ni mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu. Wow, leo nakuletea somo linalosema, ni mfululizo wa somo linalosema maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu, ikiwa ni mfululizo wa 17, na leo tutaangalia juu ya kipengele kinachosema usimpuuze Roho Mtakatifu anapokuongoza au anavyoleta viashiria vyake ndani ya moyo wako au katika mazingira ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kwa kumpuuza Roho Mtakatifu ni unajiweka hatarini juu ya usalama wa kusudi la Mungu lililoko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa uzima, pia ni roho wa neema, lakini pia Roho Mtakatifu ndiye ambaye amepewa majukumu ya kuthibitisha juu ya ukamilifu wa kusudi la Mungu. Unasema kwa jinsi gani? Yeye ndiye anayetupasha habari juu ya mambo yajayo na kutujulisha juu ya mahali tulipo, na anatufunulia mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Unasema ni kwa jinsi gani? Hata tukitizama katika sura ya 9 ya Waebrania 9 ukianzia mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka ya dhabihu zinazotolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudie, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, na vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema hii iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanywa katika mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na fahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walinyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi sana damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, ikawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekusomea mistari mingi mingi, na unaweza ukasema labda ni kwa jinsi gani, kwa sababu katika mistari inatuonyesha juu ya Roho Mtakatifu kwamba ana ukubwa kiasi gani kwetu, kwa sababu ndiye msimamizi na ndiye ambaye anaujua mpango wa wokovu uliokuwa ndani ya Kristo Yesu, na kwamba ndani yake umebeba kitu gani. Anasambaza na kufunua kilichoko ndani ya moyo wa Mungu kwetu katika Kristo Yesu, ituweze kujua upana na ukubwa wa kazi ya msalaba, na tujue kwamba lengo lake ametuwekea mazingira yote. Lengo ni tuweze kuwa na mashirikiano, kwamba tusafishwe, tuwe safi, tuondolewe katika ule mfumo ambao ulikuwa unatuendesha kwa jinsi ya ulimwengu huu, tuanze kuenenda kwa jinsi ya ndani. Mashirikiano yetu na Mungu yatokee ndani ya mioyo yetu. Kwa tunahitaji kudaka Anavyotusemesha kutokea ndani ili tuweze kutii kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gharama aliyoingia Mungu kutufanya tuishi kwa namna hii tunaishi ni kubwa sana, ni kubwa sana. Nasema kwamba lengo lake ni kututakasa dhamiri zetu, tuache matendo yetu mafu. Hayo matendo mafu ambayo ndani yake yalikuwa yanampuuza juu ya maagizo ya Mungu, na kwamba kulikuwa na umbali kati ya mtu kutii au kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ule umbali uliokuwepo uondolewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa katikati yetu kutoka kwa Mungu na sisi. Lengo ni kutupasha habari mambo yatupasayo. Kwa hiyo ushafikiri kwamba mjumbe anatumwa kwako alete habari njema, lakini wewe unaamua kumpuuza. Ukimpuuza, una hakika umepuuza habari njema ambazo zimeletwa na mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike sura ya 5 kianzia mstari wa 16, Biblia inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Hapa juu anaonyesha kwamba tusimhuzunishe roho. Hapa anasemaje? Tusiutweze unabii. Bwana Yesu asifiwe.